Karibu sana ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha Wonder Kids TV. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Zainul Abdin Abdallah Isa. Utakuwa na mwenzangu hapa
Samira Jafari Mnali.
Mwenzangu mzima?
Mzima.
Hali vipi?
Vizuri tu.
Unaonaje mazingira?
Mazingira ni safi kabisa.
Masomo je?
Masomo yanaenda vizuri.
Sasa unaweza ukatufuatilia katika app zetu za WhatsApp, Instagram, Twitter na YouTube kwa jina la Wonder Kids School. Kabla ya taarifa kamili, kwanza tuanze na muhtasari wa habari. Elimu inayopatikana hapa shuleni. Utangulize Mungu kwa kila kitu. Chakula bora kwa maisha bora. Sasa tutaanza na habari yetu kamili.
Habari kamili. Elimu inayopatikana hapa shuleni. Hapa shule ya awali na msingi Wonder Kids, watoto wanapata elimu kwa lugha ya Kiingereza. Watangazaji wetu watatupitisha madarasani kuwaona jinsi wanafunzi wanavyojifunza. Tuungane na mtangazaji wetu Lukiko Mkanjabi kutoka madarasani atujuze zaidi.
Asante sana studio. Kwako mtazamaji. Nipo hapa shule ya awali na msingi Wonder Kids. Shule ya awali na msingi Wonder Kids ni shule ambayo inatoa elimu bora kwa mwanafunzi na kupata malezi bora. Shule inafundisha masomo mengi, mfano Kiingereza, Kiswahili, uraia na maadili na maarifa ya jamii. Shule hii inatoa malezi bora kwa mwanafunzi wako, inatoa elimu na malezi bora sana. Shule ina madarasa ya kutosha kwa ajili ya mwanafunzi wako kusoma na mazingira safi na salama. Nitawatembeza katika baadhi ya madarasa ambayo ni darasa la 5 na darasa la 6. Sasa tuingie darasa la 5 tuone wanavyojisomea. Kama mnavyoweza kuona, darasa la 5 wanajisomea vizuri sana, hakuna matatizo yoyote. Unaweza ukasimama ukajitambulisha. Unaweza ukasimama ukajitambulisha na uko darasa la ngapi?
Kwa majina naitwa Innocent Gwao, ninasoma darasa la 5 katika shule ya awali na msingi Wonder Kids. Kama sasa hivi unavyoniona najisomea uraia na maadili, najisomea namna ya kujipenda mimi na kuwapenda wengine.
Unaweza ukaniambia nini maana ya kujipenda wewe na kupenda wengine?
Maana ya kujipenda mimi na maana ya kujipenda mimi na wengine maana yake ni kujilinda mimi na wengine kutokana na tabia mbaya zozote zitakazoweza kutuathiri kisaikolojia, labda na kiafya.
Asante sana. Je, unapata malezi gani hapa? Unajisikiaje kuwa hapa shuleni Wonder Kids?
Najisikia vizuri sana. Hii shule ina malezi bora, elimu bora na kila kitu, na wanafunzi wote wanafurahia.
Asante sana. Sasa tuelekee kwa mwanafunzi mwingine tuone anaendeleaje. Unaweza kusimama na kujitambulisha.
Majina naitwa Prosper Barnabas.
Unaweza kuniambia uko darasa ngapi?
Nipo darasa la 5 katika shule ya awali na msingi Wonder Kids.
Unaweza kuniambia unajisomea kuhusu nini?
Najisomea kuhusu uharibifu wa mazingira.
Kwa upande wako unaonaje malezi ya hapa shuleni?
Kwa upande wangu naona malezi hapa shuleni ni mazuri, najisikia furaha na amani. Wow.
Kama mlivyosikia amejibu maswali yangu vizuri sana. Sasa tuelekee kwa mwanafunzi mwingine tujue kwake anajisomea vipi. Unaweza ukasimama na kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Jackie Dennis Kasai, nipo darasa 5 katika shule ya awali na msingi Wonder Kids.
Unaweza ukaniambia unajisomea kuhusu nini?
Najisomea kuhusu ngonjera.
Unaweza ukaniambia nini maana ya ngonjera?
Ngonjera ni mshauri wa majibizano baina ya pande mbili.
Ngonjera inatambwa, inaimbwa au kuna hani?
Ngonjera inatambwa.
Kwa upande wako malezi hapa shuleni unaonaje?
Malezi hapa shuleni ya amani, ya furaha na mazuri.
Tuingie darasa la 6. Kama mnavyoona wanafunzi wanajisomea vizuri bila matatizo. Kama mnavyoona hapo mwanafunzi anajisomea bila shida yoyote. Unaweza kusimama na kujitambulisha na uko darasa ngapi?
Kwa majina naitwa Shani Ahmed, nipo darasa la 6 Dolphin.
Unaweza kuniambia unajisomea kuhusu nini?
Najisomea kuhusu musical instrument.
Asante sana. Sasa tuelekee kwa mwanafunzi mwingine tuone anajisomea kuhusu nini. Kutokana na elimu bora inayopatikana hapa shuleni, shule imefanikiwa kupata wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Shule imepata wanafunzi wengi kutoka shule mbalimbali. Hebu tuwahoji baadhi yao. Unaweza ukaniambia unaitwa nani?
Jina naitwa Mtegama Said Jabali. Nipo hapa darasa la 6 Wonder Kids.
Unajisikiaje mazingira hapa shuleni yapoje?
Mazingira hapa shuleni ni mazuri na yanavutia.
Kuna tofauti gani kati ya shule uliyotokea na hapa shuleni Wonder Kids?
Shule niliyotokea kulikuwa hamna miwanja ya kisasa kama hii na kulikuwa hamna masomo ya ziada, na namaanisha tuition.
Ripoti kutoka darasa 6. Mimi ni mtangazaji wenu Kiko Mkanjabi wa Wonder Kids TV.
Lakini pia tuungane na mtangazaji wetu kutoka madarasa ya awali atujuze zaidi namna gani wanafunzi hao wadogo wanajifunza.
Asante studio. Hapa ni Wonder Kids na hapa niliposimama ni madarasa yao ya awali ambayo ni PKG, middle class na pre-unit. Ila leo nitaenda kwa hoji wanafunzi wa darasa la PKG. Ndugu mtazamaji, samahani kwa kuwa hapa sitatumia lugha ya Kiswahili kuzungumza na hawa wanafunzi, bali nitatumia lugha ya Kiingereza kuzungumza nao kwa sababu hawa wanafunzi hawaelewi Kiswahili kabisa. What is your name?
My name is Carolina Magalea.
Can you count for me number 1 up to 10?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Can you sing for me any song you know? Stand up.
Esta Arodia.
Unatumia mbinu gani mpaka hawa watoto wanakuelewa?
Natumia mbinu ya kuwapenda na kuwa nao karibu sana na kuwajali pia, na ndio maana wananielewa.
Ndugu mtazamaji, kama mlivyosikia hapa madam waliozungumza, pia na hawa wanafunzi walivyoongea vizuri. Hawa ni watoto wadogo sana wenye umri wa miaka 2 mpaka 3. Ndugu watazamaji, sehemu sahihi ya mtoto wako kuanza kujifunza ni hapa shule ya awali na msingi Wonder Kids. Ulikuwa nami mtangazaji wako Balkis Majoro wa Wonder Kids Online TV.
Baada ya kusikia mambo mbalimbali darasani, leo tumetembelewa na mchambuzi wetu ndugu Nwat Malapo ili atujuze zaidi kuhusu elimu kwa ujumla. Karibu sana ndugu mchambuzi wetu Nwat Hassan Malapo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tuende moja kwa moja kwenye mada. Kama ulivyosikia elimu inayotolewa hapa shuleni, wewe una maoni gani?
Kwa maoni yangu sina ubishi. Elimu inayotolewa hapa ni bora kwa wanafunzi wote.
Tupe historia fupi kuhusu elimu.
Matokeo ya shule hii ni mazuri kwa darasa la 4 na la 7. Kwa mfano, mwaka 2021 shule hii ilifanya vizuri sana. Kwa darasa la 4 kulikuwa na wanafunzi 23 na wote walipata daraja A. Kati ya hao watatu waliingia kwenye 10 bora ya taifa, na shule ilikuwa ya kwanza kiwilaya na ya kimkoa na ya 9 kitaifa. Kwa darasa la 7 walikuwa wa kwanza kiwilaya na kimkoa na ya 56 kitaifa. Pia ndugu mtazamaji, mwaka jana kwa darasa la 7 kulikuwa na wanafunzi 12 waliopata daraja A na wawili walipata daraja B. Kwa darasa la 4 kulikuwa na wanafunzi 35 waliopata daraja A na watano walipata daraja B.
Ukiachana na elimu inayopatikana darasani, unaweza kutuelezea zaidi elimu ambayo inapatikana nje ya darasani?
Kwa nilivyoifuatilia hii shule, wanafunzi huwa na vipindi vya masomo mbalimbali, midahalo na vipindi vya maswali na majibu. Hii humsaidia kumjenga mwanafunzi.
Kama ulivyosikia elimu inayopatikana hapa shule ya Wonder Kids, mzazi unasubiri nini kumleta mtoto wako ili apate elimu bora? Asante sana ndugu mchambuzi, karibu tena katika studio zetu za Wonder Kids Television.
Asante ndugu mtangazaji.
Baada ya kusikia uchambuzi wa elimu ambao unapatikana hapo shuleni Wonder Kids, tupate habari kuhusu mtangulize Mungu kwa kila kitu. Shule ya awali na msingi Wonder Kids inawathamini watoto kwa dini zao. Kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili watoto hupelekwa makanisani na msikitini ili kuabudu. Tuungane na mtangazaji wetu Naya Shabani atueleze zaidi kuhusu watoto ambao wanaenda msikitini.
Asante sana studio. Asalamu alaikum ndugu watazamaji wa Wonder Kids TV. Hapa nipo katika kiwanja cha Wonder Kids ambapo ninawaona wanafunzi wa Wonder Kids wamejiandaa kwa ajili ya kwenda msikitini. Pia tunashukuru sana uongozi wa shule maana inafanya kila liwezekanalo ili wanafunzi waweze kwenda msikitini. Inasimamisha masomo yao, inafanya kila kitu ili wanafunzi waweze kwenda msikitini. Kama ilivyo siku ya Ijumaa, Waislamu wote waenda msikitini ili kuswali. Hebu tusogee kidogo tukahoji maswali mawili matatu, watasemaje kuhusu huu uamuzi wa shule. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Ilham Nurdin.
Unasoma darasa la ngapi?
Ninasoma darasa la 5 katika shule ya awali na msingi wa Wonder Kids.
Unaweza kuniambia kwa ufupi umuhimu wa kwenda msikitini?
Umuhimu wa namba 1, unatusaidia sisi watoto wenyewe kujiombea ili tufaulu mtihani yetu, na umuhimu namba 2, unatusaidia kuombea wazazi wetu ili wafaulu katika mambo yao waliopanga na kuongezea kipato.
Asante sana. Kama walivyosikia hawa wanafunzi walivyotuambia hizi faida za kwenda msikitini. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nahia Shabani kutoka Wonder Kids TV.
Pia tuungane na mtangazaji wetu Juliet Yusufu atueleze zaidi kuhusu watoto ambao wanaenda makanisani.
Asante sana studio. Bwana Yesu asifiwe ndugu watazamaji. Kama tunavyojua leo ni siku ya Jumapili na tunaona hawa wanafunzi hapa katika sare zao kwa ajili ya kwenda kanisani. Leo ni siku ambayo hao wanaenda kanisani na kwenda kumwabudu Mungu wao. Kama unajua hii ni shule ambayo inaruhusu watoto kwenda kanisani na wengine wanaenda msikitini kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu wao. Kama mnavyojua ndugu watazamaji, katika siku ya Jumapili na Jumamosi kuna Kristo ambao wanaenda kanisani. Ngoja tuende ndani tukahoji kidogo maswali kadhaa. Darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 6.
Unaweza kutuambia unajisikiaje kwenda kanisani wakati ukiwa shuleni hapa?
Kusema ukweli najisikia vizuri sana.
Kwanza msikie ndugu mtazamaji, mwanafunzi wetu ametoa maoni yake kuhusu kwenda kanisani, ambapo huyu ni mwanafunzi ambaye anakaa bwenini na anapewa ruhusa ya kwenda kanisani. Kama tulivyosikia wanafunzi hao ndugu mtazamaji, wametoa maoni yao kuhusu kwenda kanisani, wanajisikia vizuri sana. Shule ya Wonder Kids inatoa ruhusa kwa wanafunzi kwenda kanisani na msikitini. Ulikuwa nami mtangazaji wako Juliet Yusufu wa Wonder Kids TV.
Kama ulivyosikia watoto wanamwabudu Mungu. Sasa tupate taarifa zaidi kuhusu chakula bora kwa maisha bora. Chakula bora ni muhimu kwa mwili wa binadamu. Wanafunzi wa shule ya awali na msingi Wonder Kids wanapata chakula bora. Tuungane na mtangazaji wetu Joyce John Donde kutoka jikoni.
Asante sana studio. Habarini wapendwa watazamaji, hapa ni Wonder Kids na sasa tupo katika jiko la Wonder Kids. Kama mnavyoona hapa ni mazingira ya nje. Hem, tuingie ndani tuweze kuongea na wapishi na tuweze jinsi gani wanajisikia kuwa Wonder Kids.
Najisikia vizuri, nacheza na watoto na wanafunzi na watu wote kwa ujumla. Najisikia vizuri.
Ni chakula gani ambacho unakipika hapa sasa hivi?
Hapa naandaa chakula cha scones ambazo ni vitafunwa vya wanafunzi wote.
Unajisikiaje kuwa hapa sasa hivi?
Najisikia vizuri sana.
Je, vyakula vya hapa huwa mnavihifadhi wapi?
Vyakula vya hapa huwa tunavihifadhi store.
Je, jiko hili huwa mnalitumia kutwa mara ngapi kwa siku?
Kwa kutwa tunatumia mara 5.
Unapenda kuwashauri nini wazazi ambao hawajawaleta watoto wao Wonder Kids Pre and Primary School?
Napenda kuwashauri kwa walete watoto wao.
Habari yako? Nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Sheila Mawazo. Unajisikiaje kuwa hapa sasa hivi? Najisikia vizuri. Sasa hivi umetoka kula mlo gani wa chakula sasa hivi? Nimetoka kunywa chai. Asante sana ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, hii ni Wonder Kids Pre and Primary School na sisi huwa tunajiita Wonder Kids Committed to Excellence in Education. Na siku zote Wonder Kids tunajiamini, tuna furaha na tunasoma kwa bidii. Kwa elimu na malezi bora, mlete mtoto wako Wonder Kids. Ulikuwa nami mtangazaji wako Joyce John wa Wonder Kids TV. Kwako studio.
Baada ya taarifa hizi tutakuwa na mapumziko mafupi.
Sasa tupate muhtasari wa habari inayofuata. Ulinzi na usalama kwa wanafunzi. Matunzo ya mboga mboga na matunda. Huduma ya afya shuleni.
Wonder Kids Pre and Primary School, committed to excellency in education.
Baada ya mapumziko mafupi, tuendelee na habari zifuatazo. Ulinzi na usalama kwa wanafunzi. Shule hii inatoa ulinzi kwa wanafunzi. Tuungane na mtangazaji wetu Michael Mbesigwe kutoka getini.
Asante studio, na hapa tupo getini shule ya awali na msingi Wonder Kids. Tunamuona hapa mlinzi wetu wa shule. Hebu nimuulize maswali machache kidogo ili atupe ujumbe. Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Fumani Mkejomba.
Unatokea wapi?
Natokea Namtamba Lindi, kata ya Mlola.
Umeanza kufanya kazi tangia kipindi gani?
Nimeanza kufanya kazi kwa kipindi kirefu kuwepo hapa Wonder Kids.
Unajisikiaje kufika hapa?
Ninapojisikia kuwepo hapa najisikia vizuri, nafanya kazi vizuri, hakuna shida ya aina yoyote na maendeleo yanaendelea vizuri. Naomba tu kama wazazi, watoto wenu tunawalinda hapa kwa msimamo mzuri, kuto kupatwa na ajali zozote ikiwemo hapo barabarani za magari. Wanabaki wanarudi nyumbani kwa amani na wanafika hapa kwa amani.
Nikiripoti katika geti la shule ya awali na msingi Wonder Kids, mimi ni Michael John Mbesigwe wa Wonder Kids TV, kwenu studio.
Mboga mboga na matunda. Shule ya msingi na awali Wonder Kids inatoa huduma ya mboga mboga na matunda ambazo hutunzwa na wanafunzi kwa kila siku, ambazo humwagiliwa ili zistawi vizuri. Tuungane na mwandishi wetu Swad Faraja aliyoko bustani ya mboga mboga.
Asante sana studio. Habari zenu ndugu watazamaji wa Wonder Kids TV. Hapa ni bustanini kwa wanafunzi wa Wonder Kids Pre and Primary School. Kama tunavyoona bustani yao ya mboga mboga ilivyostawi vizuri, na bustani hii imeanzishwa na kumwagiliwa na wanafunzi hawa. Basi bila kupoteza muda tu tukauliza wanafunzi mmoja ili tujue zaidi kuhusu hizi mboga mboga. Habari, unaitwa nani?
Naitwa Akram Halaf Mwalimu.
Unasoma darasa ngapi?
Nasoma darasa la 4 katika shule ya awali na msingi Wonder Kids.
Mboga hizi zinaitwaje?
Mboga hizi zinaitwa spinach na vegetables.
Zina umuhimu gani katika mwili wetu?
Mboga hizi zinatusaidia mwili wetu kuepuka na magonjwa.
Asante. Kama tulivyomsikia wanafunzi alivyotuelezea, basi kwa majina anaitwa Swedi Faraja wa Wonder Kids TV.
Pia tuungane na mwandishi wetu Noela Matiku aliyoko katika bustani ya matunda.
Asante sana studio. Wapendwa watazamaji, hivi sasa nipo shuleni Wonder Kids kwenye bustani yao ya matunda. Kama mnavyoweza kuona, matunda haya yameweza kukua na kustawi vyema, na wanafunzi ndio waliowezesha mapapai haya kukua katika mazingira safi na salama. Bila kupoteza muda, ningependa niongee na baadhi ya wanafunzi walioko kwenye bustani hii. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Saina Sadiki.
Upo darasa ngapi?
Nipo darasa la 6.
Unajisikiaje kuwepo katika shule yenye bustani ya matunda kama hii?
Najisikia vizuri kwa ajili tunatunza matunda yetu vizuri na yanatupa afya.
Unashauri nini wazazi ambao bado hawajaleta wanafunzi wao katika shule hii?
Wawalete wanafunzi wao maana hii shule inatupa maarifa bora na pia tunafaulu kwenye masomo.
Asante sana. Kama mlivyoweza kuwasikia wanafunzi wetu walioko kwenye bustani hii ya Wonder Kids Primary School. Kutoka hapo kwenye bustani ya Wonder Kids, kutoka hapo kwenye bustani hii ya matunda ya Wonder Kids Pre and Primary School. Mimi ni Noela Matiku wa Wonder Kids TV.
Huduma ya afya shuleni. Wanafunzi wa shule ya awali na msingi Wonder Kids wanapewa huduma hapo hapo shuleni. Hata kama mtoto akipata ugonjwa wa ghafla hapo shuleni, hutibiwa na nesi wa shule. Tuungane na mwandishi wetu wa habari Hamida Mwijuma kutueleza zaidi nini kinaendelea huko.
Asante sana studio, wapenzi watazamaji wetu. Hapa nilipo ni jengo la dispensary ya Wonder Kids. Hapa ndipo wanafunzi, walimu na wageni mbalimbali ambao wamefika hapa na kupata dharura ya kiafya wanapopata huduma ya kwanza.
Hem, tena tuingie ndani tukajionee kuna mambo gani humo ndani. Sasa tushafika ndani ya dispensary yetu, na hapa kama unavyoona, huyu ndo nesi wetu wa hapa dispensary.
Kama mtoto anakuwa anapata changamoto ya kiafya ambayo mimi nashindwa kuitatua kama ni huduma ya kwanza, huwaga nampeleka hospitali.
Aya, asante sana mtazamaji wetu, kama unavyoona hapa, hivi ni vyumba ambavyo vimetenganishwa kwa wale wagonjwa ambao wana hali mbaya zaidi. Ulikuwa nami hapa katika dispensary ya Wonder Kids, Vida Mwinjuma wa Wonder Kids TV.
Tunaenda mapumziko, tukirudi tutaelezea taarifa zifuatazo: mazingira ya shule, malipo ya ada shuleni, michezo ni afya.
Wonder Kids Pre and Primary School, committed to excellency in education.
Baada ya mapumziko mafupi, tuendelee na habari yetu. Mazingira ya shule. Shule ya awali na msingi Wonder Kids ina mazingira mazuri. Tuungane na mtangazaji wetu Shani Ahmed atujuze zaidi.
Asante sana studio. Ndugu watazamaji, kama mnavyoona, haya ni mazingira ya Wonder Kids, yanapendeza na ni mazuri sana. Kama unavyoona, ndugu mtazamaji, usitoke kwenye runinga yako ili upate uelimike. Ngoja tukauliza huyu mtoto maswali kidogo ili atuambie ni nini anakifanya, kinatugea faida gani na anatunzaje iko kitu anachokifanya. Habari. Unaitwa nani?
Naitwa Johari John.
Asante sana kwa kukufahamu. Unaweza kuniambia unafanya nini?
Namwagilia maua.
Unaweza kutuambia unapata faida gani kwenye kumwagilia maua?
Napata hewa safi, inafanya mazingira yangu kuwa masafi na bora, na ninafanya hata ninapata dawa zozote kutumia haya maua.
Asante sana. Unaweza kuniambia unatunzaje mazingira yako?
Kwa kung'oa nyasi zisizohitajika.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia huyu mtoto alivyotuelezea, nadhani mmepata elimu kuhusu mazingira yetu. Mazingira yetu ya shule ya awali na msingi Wonder Kids. Mlikuwa nami mtangazaji wenu mpendwa Shani Ahmed Mkupa wa Wonder Kids TV. Kwenu studio.
Malipo ya ada shuleni. Shule ya awali na msingi Wonder Kids inamilikiwa na mtu binafsi. Tuungane na mtangazaji wetu Faisal Juma Msami ili atujuze zaidi.
Asante sana studio, ndugu mtazamaji wa Wonder Kids TV. Hapa nipo katika utawala wa Wonder Kids Pre and Primary School. Leo nitakuwa na lengo la kuangalia ofisi ya mhasibu wa shule. Kama unavyoona, hii ni ofisi ya mhasibu wa shule. Anti, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, unaweza ukaniambia unafanyaje kazi yako hapa shuleni?
Asante. Kwanza mimi moja wapo ya kazi yangu ni kuhakikisha napokea ada za wanafunzi na michango mingine kama uniform na masomo ya ziada. Mzazi kama anakuja analipa ada, namkatia risiti kama unavyoona hii mashine ya EFD tunampatia kwa mzazi ambaye anakuja analipa ada. Na vile vile hapa ada keshi huwaga hatupokei. Ada zote zinaenda benki.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia, huyu ndiye mhasibu wa shule ambapo pesa zote au ada za wanafunzi zinalipwa. Ulikuwa nami Faisal Juma Msami wa Wonder Kids TV. Sisi Wonder Kids Pupils tunasema tunajiamini, tuna furaha na tunasoma kwa bidii. Kwa elimu na malezi bora ya mtoto wako, mlete mtoto wako Wonder Kids.
Michezo ni afya. Kama unavyojua ndugu mtazamaji, michezo hujenga mwili. Tuungane na mtangazaji wetu Sumaia Haji Mtitima aliyepo uwanjani ili atujuze zaidi.
Asante sana studio. Ndugu watazamaji, kama mnavyoniona sasa nipo uwanja wa mpira wa miguu wa shule ya Wonder Kids Pre and Primary School. Hao unaowaona ni wanafunzi wa hapa uwanjani ambao wanacheza mpira, wanajumuika pamoja na wenzao.
Ndugu mtazamaji, mlete mtoto wako aje kucheza michezo mbalimbali pamoja na wenzake, aendelee kufurahia michezo mingine mizuri.
Majina naitwa Mchengerwa Saidi, nasoma darasa la sita.
Unaweza ukaniambia ni mchezo gani unafurahia sana hapa uwanjani?
Ndiyo, napenda sana kucheza mpira wa miguu.
Asante sana. Twende, kuna mwanafunzi mmoja hapa, unaitwa nani?
Jina naitwa Yasir Mohamed.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la tano.
Unaweza ukaniambia ni mchezo gani unafurahia sana hapa au unaupenda sana?
Napenda sana mpira wa miguu.
Ndugu watazamaji, kama ulivyopata kuwasikia wanafunzi wa hapa uwanjani, ulikuwa nami mtangazaji wako Sumaia Haji Mtitima wa Wonder Kids TV.
Pia tuungane na mtangazaji wetu Zawadi Robert ambaye yupo katika viwanja vya michezo mbalimbali hapa shuleni Wonder Kids.
Asante sana studio. Mpenzi mtazamaji, kama jinsi ulivyoweza kuona hapa nipo katika uwanja wa michezo mbalimbali, na hii ni michezo iliyopo katika huu uwanja. Kuna jumping castles, kuna zile merry-go-round, kuna zile slide slide za kubembea, kuna yale magari.
Michezo hapa ni mizuri sana. Ni joto.
Unajisikiaje kuwa unacheza hapa?
Nasikia vizuri.
Haya, kama jinsi tulivyoweza kuwasikia wanafunzi, inaonekana wanafurahi sana, wanaenjoy na hii michezo iliyopo hapa. Nikiripoti kutoka huu uwanja wa michezo mbalimbali uliopo Wonder Kids, mimi ni mtangazaji wenu Zawadi Robert wa Wonder Kids TV. Kwako studio.
Kabla ya kumaliza kipindi chetu, tusikilize muhtasari wake. Elimu inayopatikana hapa shuleni. Mtangulize Mungu kwa kila jambo. Chakula bora kwa maisha bora. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zainul Abdin Abdallah Isa na mwenzangu hapa
Samira Jafari Mnali.
Usichoke kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Twitter, Instagram, YouTube, Facebook na Thread kwa jina la Wonder Kids School. Asanteni, tutakutana mara nyingine tena.